Wakati mwingine sio dhambi kubwa zinazodhoofisha imani yetu, lakini tabia ndogo ndogo ambazo hatuzizingatii, tukitamani zaidi kumpendezesha mwanadamu, kufikiri kupita kiasi, au kujaza akili zetu na vitu ambavyo havituelekezi kwake. Katika tafakari hii nitakupa mfano wa wanawali wenye busara na wapumbavu ambao tunawasoma kwenye kitabu cha mwinjili Mathayo sura 25 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Wapumbavu waliacha taa zao zipungue mafuta na wakamkosa bwana harusi alipokuja. Sio kwamba walikuwa wakifanya kitu chochote kibaya, la hasha. Walikuwa tu hawajajitayarisha. Huu ni mfano mdogo tu wa ni namna gani mambo tunayoyavumilia katika maisha yetu ya kila siku yanavyoweza kumaliza moto wetu wa kiroho polepole. Mungu anatuita kwa hekima, kaa tayari. Kubali kuacha kile kinachofifisha upendo wako kwake. Je, ni tabia gani moja ambayo unahitaji kuiacha ili kukaa macho kiroho? Mimi naitwa Isaac, nikutakie siku njema ndugu yangu.